Kijiji cha Mwagimagi wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza wameitikia wito wa serikali wa kujenga zahanati katika kila kijiji. Hayo yamefahamika wakati mbunge wa jimbo la Misungwi ambaye pia ni naibu waziri wa nishati na madini Charles Kitwanga alipofika katika kijiji hicho kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa zahanati hiyo uliogharimu shilingi milioni 14. Amicus Butunga kutoka Mwanza ana taarifa zaidi.
Mshirikiane kimaendeleo, kwanza zahanati tunasumbuka.
Mpango wa serikali wa kujenga zahanati katika kila kijiji ili kusogeza huduma za afya karibu zaidi na wananchi umepokelewa vema katika kijiji cha Mwagimagi wilayani Misungwi mkoani Mwanza, ambao kwa kutumia nguvu zao wenyewe wamefikia katika hatua za mwisho za kukamilisha ujenzi wa zahanati yao. Naibu Waziri wa Nishati na Madini Charles Kitwanga ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa zahanati hiyo na kupata taarifa za maendeleo ya ujenzi wake.
Sasa hili jengo limegharimu taslimu milioni 14 Mpaka sasa hivi 771,000 ambayo ni mchango ya wananchi.
Mpaka sasa hivi.
Mapungufu lilionayo kama unavyoona hivi mheshimiwa, liko tayari na floor na floor tayari. Mapungufu ni topu za madirisha pamoja na milango ikiweko na shingo.
Kisha Naibu Waziri Kitwanga akaweka bayana azma ya serikali ya kuunga mkono nguvu za wananchi wa kijiji hicho.
Tumetenga milioni 45 za kuwasaidieni. Sasa hizi pesa zinakuja polepole, lakini nimewaelekeza watendaji, awamu inayofuata basi pesa kwanza wapewe kipaumbele zahanati yenu.
Kwa upande wao, wakazi wa kijiji cha Mwagimagi wamesema kuwa kukamilika kwa ujenzi wa zahanati hiyo kutawaondolea adha ya kutembea umbali mrefu kwa ajili ya kufuata huduma za afya.
Tunaona kwamba tusogeze huduma ili watu wakiugua huduma itukaribie.
Sababu wanatupeleka mbali mno na shule, alafu wanapotupeleka tena kuna mabonde, yaani kupita ni shida sana.
Tukimaliza hiyo zahanati yetu, yani tutafurahi mno, tutakuwa na nafuu sana kwa kina mama wajawazito, hata wagonjwa mbalimbali.
Naibu Waziri wa Nishati na Madini pia amekabidhi nyumba mbili kwa mkazi wa kijiji hicho Jadima Nkwabi, ambaye amehamishwa kupisha shughuli za uchimbaji wa madini katika eneo lake na kutoa rai kwa wachimbaji wadogo.
Tuungane, tuwe kwenye vikundi, halafu sisi tutaleta wataalamu kwanza kuwafundisheni, pili kuwaonyesha maeneo ambayo yana dhahabu haiko mbali sana.
Lakini nini kimesukuma kampuni ya uchimbaji wa madini ya dhahabu ya Mwamala kumjengea mkazi huyo nyumba?
Ni matakwa yangu na hisia zangu, na hasa lile la kama nilivyoelezea toka awali kwamba ni mzee mwenye umri ambao anamzidi hata mzee aliyezaa. Yeye baada ya kusema kwamba bwana, mimi nimeamua kuuzia eneo langu, lakini nikamwambia mzee, basi na mimi nimefikiria kukusaidia wewe kujengea nyumba mbili.
Amicus Butunga, TBC, Misungwi, Mwanza.